Kati ya uwanja wa JHID ni Madrid Kade dhidi ya timu ya mauaji kutoka Jetra Sport. Ambatana na mimi mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic Rhythm Braziliano kwa Todoro Merocido Obligado. Namuona Yuda kijana huyu hatari sana kabisa katika ushambuliaji. Namuona amesimama vizuri hapa, hapingwi huyu mwamba ni Yuda. Kwa nahodha namba 3 mgongoni, namba 3 ameshikilia ball, ni nahodha huyu amechachafya mtu hapa na kuacha mpira hapa kwa Yuda. Yuda amemina cross. Taka! Oya bro! Lakini walinzi wa Madrid wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari wenyewe. Tafsiri ya mwamuzi kwamba mpira unawekwa hapa, tukipige tena. Tunakwenda kukicheza tena bro, again, tena na tena. Waingereza wanaita hivyo. Moja kati ya michezo hakika inayokwenda kuvutia hapa ni pamoja na miamba hii. Niangalilie tu ibalala hawa madogo hapa. Hivi ni vipaji vya kujivunia Nyarugusu. Tuna kila sababu ya kujivunia vipaji hivi. Ni miamba hii inakwenda kukutanana. Namba 3 nahodha huyo amekutana na walinzi, amesimama vizuri bila mpira kufikia Yuda. Mpira haujamfikia Yuda. Andika, andika first. Mimina cross, mlinzi amesimama vizuri na kushikilia mpira huyo ni Espoir Tolo. Niweke namba ya golikipa. Mpira uko juu kwa juu, amepiga toba namba 22 kutoka Jetro, hatimaye mlinzi namba 2 akipambana vikali mno na mlinzi namba 15, mshambuliaji namba 15 kutoka Madrid. Mlinzi amesimama vizuri namba 22 na kuondoa mpira katika hatari. Tafsiri yake kwanza ikawa ni kona. Ni kona ya pili ya mchezo, timu ya Madrid Kade Madrid ndio wanaokwenda kunufaika. Ni kona, grrrr, shot. Amekwenda kutafuta mtu hapa, amepatiza kichwa, golikipa ametoka ndivyo isivyo huyo. Golikipa ni Polo Doko. Tuna mengi tuliyokwenda kuyashuhudia. Mpira kwa Jera. Jera amemwachia tena Yuda. Yuda amemina cross. Ni hatari katika lango la Madrid. Lakini bado matokeo ni yale yale kama jinsi nilivyokuambia, ni bao 1-0. Ni hatari katika lango la Jetro Sport. Shot! Nobody, no just, no believe, no entertain. Hiki ni kipindi cha pili ama unaweza ukaita dakika za lala salama. Uko na mimi Braziliano kwenye upande wa microphone.
Nilikuwa nimeyategemea kutoka kwa kijana huyo anayejiita Yuda. Vijana wa G3 Sport wanasema kwamba hii ni siku ya Yuda, inaitwa Yuda Day, na mambo anayokwenda kuyaonyesha hapa Yuda. Pesi Dube ajawa na nafasi nzuri siku ya leo, sijui kwa nini kama amekosa wale washambuliaji hawa manamba mbili hawa wote wawili wanavalia namba 2 mgongoni, anakwenda kucheza mpira huo kutoka Kade Madrid, anakwenda kumimina cross, amepiga ndivyo sivyo, haikuwa tegemeo lake kucheza hivyo. Kile ni mgongoni, ameachia moja mpira mkubwa kulisaka lango la Madrid tena. Tushuhudie haya, mimi mwenyewe sikuyataraji mambo kama haya katika mchezo huu. Hizi ni dakika za lala salama au kipindi cha pili. Matokeo ni bao 2-0. Madrid wameotea kwa kichapo cha mabao 2-0. Mpira umefika kwake Hamis. Hamis amemwachia Hussein. Hussein ameweka mali vizuri hapa kwa namba 6 mgongoni. Huyu namba 6 mgongoni ni kituko bro. Wametoa mchezaji hatimaye wameweka kituko. Sijui mwamuzi kama mwalimu alitaka kumridhisha kijana huyo, maana mambo yake anarukaruka tu. Prince Dube ameweka mali pembeni hapa, ni baba la mtu limetendewa madhambi, tafsiri yake kwamba yuko chini hapa. Mpira umefika kwake fundi wa kandanda, amefikia Yuda, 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 Yuda na ball. Mimi nataka sana kumuita Pacome kwa sababu mambo anayokwenda kuyafanya na yale ambayo Pacome akiyafanya pale, nahisi kama ni ndugu hawa. Mpira uko juu, mpira umewekwa hapa pembeni. Mauzo Academy Cup ndio habari sasa hivi ya kona zote. Mtambala amepiga kichwa, hatimaye amekimbilia mpira huo na amechelewa kufikia. Tafsiri yake mpira umepita na ni hatari katika lango la G3 Sport. Madrid wapo juu sasa wakiipa timu moja na G3 dhidi ya Madrid. Licha Madrid wapo nyuma, mpira umefika kwake fundi wa mpira Yuda na ball ameweka mali hapa kumtafuta Kennedy, mpira umefika, walinzi wamesimama vizuri na kubutua mpira kwa vichwa, hatimaye mpira upo katikati, ameweka mali hapa kumtafuta namba 15 mgongoni. Namba 15 amekwisha kuchelewa na Poro Dorko ameshikilia mpira huo, ameweka mali pembeni hapa kumtafuta namba 80 mgongoni ambaye alichukua nafasi sasa hivi, ameweka mali imefika kwa namba 2. Namba 2 ameweka mali kumtafuta Yuda. Tafsiri yake Yuda amepigwa tobo hapa. Yuda alipigwa tobo, mpira umefika. Amevishwa kanzu, fundi wa kandanda Yuda huyu. Angalia huyu kijana anachachafya wenzake kama Messi hivi. Yuda wa Yuda, Yuda Iskarioti, Yuda aliyemuuza Yesu Kristo. Amemimina cross kumtafuta Kennedy, mpira umefika kwake Kennedy. Kennedy ameweka mali pembeni hapa, kijana namba 11 ameweka mali pembeni katikati hapa. Vijana Madrid anasukuma tena mashambulio, ametendewa madhambi. Tafsiri ya mwamuzi amemwambia kwamba tucheze mpira. Mwamuzi amesimamia sheria zote vizuri sana hapa, na kiambia vijana kwamba tuache kulalama, tunatakiwa kucheza mpira. Umefika kwake Yuda, Yuda amemimina cross kumtafuta namba 16 mgongoni, ni short kutoka kwake Gerard. Sabu nyingine inafanyika kwa mtoto wa mtu hapa, amefanana kambare huyo mweusi kama nani, amechukulia nafasi ya namba 3 mgongoni, moja kati ya rangi za kujivunia, rangi ya Afrika kabisa. Namba 11 huyo Swedi Abel amekwisha ingia hapa kwa ajili ya kulinda. Ni Swedi Abel huyo, mwalimu amemwaminia, ngozi nzuri kabisa, ukimwangalia rangi yake kama nguo yangu hivi. Hatimaye mpira umefika kwake. Moja kati ya walinzi wazuri ni Swedi Abel. Mpira umefika kwake baba wa mtu namba 6 mgongoni, ni baba wa mtu, nimechachafia watoto hapa na kuacha mali kwake Hussein Gerard na ball amefikisha tena kwa Hussein. Hussein amemtafuta Kennedy, hatimaye walinzi wamesimama vizuri na kushikilia mpira, bado ni mshike mshike wa hapa na hapa, hapa na pale bro, hapa na pale. Mpira umefika kwake Hussein, cross kumtafuta Hamisi. Hamisi, moja kati ya vipaji vya kujivunia, maana ni fundi wa kandanda, ana kila sababu. Mpira Dube ameweka mpira mkubwa katikati ya uwanja kulisaka lango la Jetro. Walinzi wamesimama vizuri, mashambulio kwao, naona kama ndo kwanza amepoa kijana huyo, anakwenda kubutua namba 11 Swedi, Swedi, Swedi anakimbilia ball, Swedi na ball ameweka mali vizuri kwake Hamisi. Hamisi ameweka mali hapa kumtafuta Kennedy, walinzi wamesimama. Prince Dube, Dube ameweka mpira katikati hapa, umefika kwake Hussein, fundi wa kandanda, ubunifu wake wa hali ya juu, amepoteza mali, amemwambia simama, tuendelee na ball, mpira tuendelee na ball. Tafsiri yake kijana akiwa anaugulia maumivu, mpira umekwisha kufika kwake fundi wa kandanda, fundi wa kandanda Yuda. Kugomboa ni kona. Golikipa amesimama vizuri, kona ilikwenda kupigwa na Hussein kumtafuta namba 15, namba 15, mpira amekwisha kubabatiza mtu, bado mali wanayo. Tafsiri yake umefika kwake Swedi, Swedi na ball, Swedi ameweka mali vizuri hapa kumtafuta Hamisi. Hamisi amepiga chenga moja nzuri sana hapa, ameweka mali tena kwake Swedi, Swedi amebutua butua hapa, walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira, upo nje sasa hivi, ambapo timu ya Jetro Sport wanaipa Madrid pressure. Hatimaye walinzi hawasimami vizuri kama kisi tunavyokwenda kuwashuhudia wakijiaminia na mipira hiyo, na ndiyo sababu iliyopelekea timu hii kuipatia pressure ya hali ya juu. Mpira umewekwa juu kwa juu kulisaka lango hilo, golikipa amesimama vizuri hapa na kucheza na mguu. Golikipa anajua kucheza mambo yote. Mpira umefika hapa kwa fundi, hatimaye Prince Dube, Prince Dube, Prince Dube, Prince Dube, tafsiri yake umetenda madhambi. Ameweka mpira kwake ni baba la mtu, baba wa mtu huyo, namba 6 mgongoni. Bila kusahau hii ni Mauzo Academy Cup. Ambatana na mimi katika dakika hizi za lala salama. Kwenye upande wa microphone niite Braziliano, kwenye upande wa cameraman mwite J Brand kutoka Kade. Na sasa ni kipindi cha pili, ama unaweza ukaita dakika za lala salama, ni cross Jetro Sport wanamali, amecheza mtu hapa, ni rafu kutoka kwake Prince Dube. Tafsiri ya mwamuzi kwamba hii kadi ya njano ulitafuta wewe mwenyewe, kwa sababu hasira hazihitajiki hapa kwenye mpira. Prince Dube yupo chini hapa akiugulia, na Swedi akiwa chini hapa naye anaugulia.
Sheria zote 17 za mchezo tayari mwamuzi amemwambia kwamba mchezo hautakiwi kuchezwa namna hii. Ambatana na mimi, matokeo ni 2-0 kutoka kwake kijana ata ni Kufra. Niangalilie mambo kutoka kwake Kennedy akilisaka huko lango la Madrid. Tafsiri yake kwamba amepiga mpira ndivyo isivyo hapa. Hamisi huyo fundi wa kandanda. Mpira umefika kwake Juma Nanga. Juma Nanga ameweka mpira pembeni hapa, tafsiri yake amekwisha kuharibu mpira huo. Amepiga mpira mkubwa kulisaka lango hilo la G3. Mlinzi golikipa amesimama vizuri, yuko chini hapa. Golikipa wa G3 Sport alikwenda kupambana vikali na washambuliaji kutoka Madrid. Anko ambaye amevalia na uzi namba 14 ameufikia kuweka mpira pembeni hapa. Mpira ni wa kurushwa kuelekea lango la G3 Mauaji. Mpira umewekwa na umefika kwa fundi namba 7, amepita hatimaye ametengeneza watu kama chips, zile janja janja zake hatimaye zimefaulu na mpira ukafika kwa goalkeeper. Ameweka mpira mkubwa kumtafuta Kennedy. Kennedy na bola ameweka mali hapa kwa Juma Nanga. Juma Nanga amemwekea Swedi namba 11 mgongoni. Swedi amepita, amepiga ni clean shot off target. Shot imekwenda off target. Mpira uwekwe hapa, maneno maneno ya nini? Namba 8 mgongoni amekutoa mpira huo kutafuta namba 8 mgongoni, tafsiri yake kwamba umetenda madhambi. Gerard, kadi ya njano inakuhusu.
Anaingia uwanjani ule, anaingia uwanjani.
Kadi ya njano inakuhusu Gerard, tafsiri ya mwamuzi, kadi ya njano inakuhusu Gerard. Kulingana na dakika za muamuzi hapa ni dakika za lala salama. Tushuhudie kitu gani hapa? Kipenga kimepulizwa na ni hatari katika lango la oh! Hii ni shoot! Mpira umekwenda nje huu. Mimi mwenyewe nina mashaka na nyavu hizi za G3 Sport. Nyavu hizi ni kama ziko hapa hivi, kama nyavu zimebaki nyumbani kwao. Nina mashaka na nyavu hizi za G3 Sport, au unaweza ukawaita mauaji, kwa sababu kwa tafsiri ya mpira kama na huu, kama tayari nyavu zimekwisha kutikisika hapa, lakini nyavu zao bado zipo salama. Amis uliangalia c'est terminé, mpira umekwisha kama hivyo. Madrid Kade wanahuzunika na kulia kilio kwao kabisa, na furaha kwake G3 Sport ambao wanajiita ni mauaji. Hakika kwa hichi ambacho kilikwenda kuonekana kwenye mchezo.